Wa kanisa la Living Water Ebenezer Fellowship. Tuko hapa hapa chini hapa hapa ambapo ninakualika baada ya sisi kuondoka siku ya Jumapili, nimekukaribisha ukuje pale usikize neno lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Neno ambalo nataka kuleta liko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:19. Aliye na Biblia nataka nisomee kwa haraka sana, maana nataka kukomboa nafasi, maana nafasi ni pesa, ama nafasi ni ya kukomboa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nani yako pale kwa maandiko matakatifu?
Wafalme wa Pili 2.
Wafalme wa Pili 2:19.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Yes. Mstari wa 20,
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
mstari wa 21.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yasema mji wa Yeriko ulikuwa mji ambao ulikuwa mzuri sana. Kulingana na maandiko matakatifu, Yeriko ilikuwa imezingirwa na ukuta, haungeweza kuingia. Jambo la pili, maandiko inasema mji ule ulikuwa unafanyika biashara na ulikuwa na biashara tele tele. Praise the name of the Lord. Naye mtu wa Mungu akatembea, na alipofika pale watu wa mji ule wakamwendea, wakamwambia, mji huu wetu wa Yeriko uko mahali pazuri, mji ambao umejengwa mijengo iliyokuwa ya kuvutia, mijengo iliyokuwa na biashara nzuri, mijengo iliyokuwa na mambo makubwa. Lakini hapa kuna shida moja tunakumbana nayo, kuna mambo tunapatana nayo. Na Elisha akawauliza, ni jambo hipi lipi ambayo linafanya muwe na shida? Akaelezewa mchanga wa eneo lile la Yeriko. Praise the name of the Lord. Chochote kilichokuwa kinapandwa kilikuwa hakizai, maana mchanga ulikuwa unatoa mapoza. Amen. Praise the name of the Lord. Na Elisha akawauliza, kwa sababu ya hayo, kuanzia leo mambo yale nileteeni nyungu. Na akaweza kusema ya kwamba iwekwe chumvi, na ikawekwa chumvi, ikawekwa maji, akateremuka mpaka pahali chemichemi ya maji ilikuwa inatoka. Haleluya! Tumpigie Bwana wetu makofi mazuri. Na wakati alifika pale, akaweza kuweka ile nyungu yake maji, na akaweza kutia mahali chemichemi ya maji iliyokuwa inatoka. Na kuanzia wakati ule mambo ya kupooza, mchanga ambao haukuwa unatoa mazao, mchanga ambao ulikuwa unatoa mapooza, ikasimamishwa tangu wakati ule. Praise the name of the Lord. Na sisi tumekuja kusema mambo ambayo yamekuwa yakitoa mapooza, mambo ambayo yamekuwa mzigo kwako, unafanya biashara haiwezi leta mavuno mazuri, haiwezi toa furaha katika maisha. Bwana anakuja kuirejesha tena. Bwana anakuja kufanya upya. Bwana anakuja kuleta mazao mazuri. Bwana anakuja kuleta baraka. Maana wakati Elisha alifika pale mji wa Yeriko, mji ule uliwachwa na baraka. Tuko hapa jioni ya leo kwa sababu ya kusudi moja, kusema ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anabadilisha, Yesu anafanya mazuri, Yesu anafanya mapya. Yale yamekuwa mazito, Bwana anaweza kubadilisha. Ikiwa Yeriko ilibadilishiwa, haleluya, Yeriko iliweza kupinduliwa. Mambo yaliyokuwa yanazaa mabaya, maisha yao hawakuwa wamepata mazuri, Maisha yao hakuwangepanda kitu kinatoa mazao mazuri, lakini wakati mtu wa Mungu alipofika mahali pale, aliwaambia ya kwamba mchanga uliokuwa umelaaniwa kuanzia siku ya leo utatoa kitu kizuri. Hata nawe jioni ya leo waweza kubadilika, waweza kuzaa mazuri, waweza kunena mazuri, yawezekana upate baraka yako kwa sababu jina la Bwana limekupata mahali ulipo. Ndiposa jioni ya leo tuko hapa kwa kusudi moja ya kusema yale yamekuwa mzigo, kama vile Yeriko watu walikuwa na mzigo wa chemichemi ya maji kwa sababu ya mchanga wa nchi yao. Bwana akawahurumia kupitia mtumishi wa Mungu, kupitia mtu wa Mungu ambaye aliwatembelea. Nasi jioni ya leo kuna mazuri tumebeba, kuna baraka tumebeba, kuna ufunuo mpya tumekubebea. Maisha ambayo yamekuwa hayaleti mazao, maisha yamekuwa mazito, hauna kesho, ndio umekuja kuelezea kuna kesho yako. Bwana amekubebea kesho yako. Wewe ni kuja tu uweze kumwamini, uweze kumkaribia, uweze kukata kauli. Maana watu wa Jeriko waliweza kukata kauli, wakaona mtumishi wa Mungu hatarudi na nguvu zake, hatarudi na nguvu za Bwana, wacha tutengeneze boma. Akatengeneza Yeriko. Na tangu siku hiyo maandiko imetuambia mstari wa 21, tangu siku hiyo wakabadilishiwa, mazao yakazaa, mchanga ukatoa baraka, maji yakaweza kuwa maji matamu, watu wa nchi ile wakabarikiwa. Maandiko inasema mpaka leo Yeriko ikawa inatoa baraka kutoka kwa maji, ikatoa baraka kwa chemichemi ya mchanga. Maana Mungu akija, yeye hubadilisha. Sisi twaweza shindwa kubadilisha mambo ambayo yako ndani yako, mambo ambayo umebeba, mizigo ambayo umekuwa naye kwa muda ambao hata wewe hujui. Lakini siku ya leo kuna Mungu wa mabadilisha, kuna Mungu wa kubadilisha. Asema yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Anabeba maisha yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watu waweza kukuelezea ya kwamba tumeshindwa, na familia iweze kushindwa, watu wenu waweze kushindwa, lakini kuna mmoja, kuna mmoja, natangaza kuna mmoja ambaye hashindwi kamwe, ambaye anasema yeye mimi ni muweza. Yeye hajawahi shindwa kwa sababu yeye ni Mungu, Mungu wa baraka, Mungu ambaye anakujali, Mungu anakuletea furaha, anabadilisha huzuni inakuwa furaha katika maisha yako. Maandiko inasema Yeriko waliishi na huzuni, maana hakuna kitu kingekuwa kizuri. Kama ni mifugo ilikuwa inazaa mapoza, kama ni mchanga ukipanda walikuwa hawavuni, lakini wakati neno walisikia limeingia, wakasikia mtu wa Mungu ameingia na amebeba msaada wao, amebeba yaliyokuwa mazuri ya maisha yao. Hawakubaki pale, hawakurudi nyuma, walisema leo ni leo, hatutaaibika kumwambia ya kwamba chemichemi yetu inazaa mapoza. Hata jioni ya leo, baba ama mzee, mama na vijana na wasichana, maisha ni magumu na sikatai ni magumu, lakini kuna mmoja ambaye anabadilisha, anabadilisha bila kwenda katika mambo mazito. Anakuambia njoo, njoo nikubadilishie, njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu. Akona yote, akona yako, akona yangu. Maana aliyekuwa wakati wa Jeriko hata sasa yuko, hata sasa akona Msaada wako. Hata sasa amekubebea msaada wako.
Amen. Amen.
Wacha kubaki ukiteswa, wacha kubaki ukiwa na mazito, maana Mungu amefika.
Yes. Amen. Amen.
Hey, praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
Jioni ya leo tumekuja kusema Mungu aliyekuweko wakati wa Yeriko, mji uliokuwa mzuri, ulikuwa umejengwa mijengo ya minara mikubwa, mijengo ilikuwa inavutia, biashara zilikuwa nzuri, mambo yalikuwa ya furaha, lakini hakukuwa na msaada moja, maana chemichemi ya maji na mchanga wao haukuwa unatoa mazao mazuri, ulikuwa unatoa mapoza.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Hata sasa maisha yako yaweza kuwa haina kutoa mazao mazuri.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Mambo yako unaanzia hapa, kesho inaanguka.
Amen. Amen.
Biashara unaanza leo, kesho inaanguka.
Oh yes. Oh yes.
Kuna mmoja anasema yeye anainua biashara, yeye anainua boma, yeye anakuongezea maisha, yeye anakuongezea miaka, na sio mwingine, ni yule Yesu Kristo ambaye tunatangaza injili yake jioni ya leo.
Yes. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Amen. Hallelujah.
Mungu ni mwema, haleluya. Hata nasi hatukuwa vile, tulikuwa tunazama poza, hatukuwa na mwelekeo, hatukuwa na kesho, hatukuwa na mambo tulikuwa tumeweka.
Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Hata maisha yetu walikuwa watu wanatuona ya kwamba hatuwezi.
Oh yes. Amen.
Lakini jioni ya leo wapendwa, lakini jioni ya leo nasema jioni ya leo sisi ni watu kubarikiwa, sisi watu wako na maono, maana tulipatana na anayebadilisha mambo yote, anayefanya mazuri, anafanya mambo yasiyo ya kawaida, anafanya mambo ukiwa sirini, maana Mungu ni Mungu wetu.
Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Maandiko inasema mstari wa 24, tuseme mstari wa 24 nikienda kumaliza, maana ni jioni na tunataka kufunguana.
Amen.
Hallelujah. Verse 24,
Amen. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani.
mstari wa 23, 23 sio 24,
Wacha nianze 22.
22. Sikiza hapa,
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
hayo maji yakapona mpaka wa leo.
sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Maandiko inasema sawa sawa na kama vile neno la mtu wa Mungu lilivyosema.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Maandiko inasema haikuponywa wakati ule, baadaye Elisha akiondoka maji yachafuke.
Yes. Yes.
But the Bible says mpaka wa leo, haleluya, mpaka wa leo hayo maji ni matamu, hayo maji inazaa mazuri, mchanga wa eneo lile unazaa mazuri, maana Mungu akija anatenda mazuri, anatenda makubwa, maisha yako yanabadilishwa na hana hali ya kuhongwa ya kwamba kubariki kesho akulaani.
Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Yeye akikubariki amekubariki.
Amen. Hallelujah.
Ndiposa maandiko imetumalizia na kusema mpaka wa leo, praise the name of the Lord.
Amen. Yes. Amen.
Ndiposa hata nasi tunasema maisha yako yakibarikiwa kuanzia sasa kuendelea, hakuna wa kukulaani.
Yes. Yes. Uh-huh. Amen.
Maisha yako Mungu akiyatembelea, hakuna wa kusema raha, maana yeye ni Mungu wa jana, wa leo, hata kesho, na amebeba baraka zetu in the name of Jesus.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Watu wa Stima Line, kuna msaada.
Yes.
Watu wa Stima Line ambao mnasikia hii sauti, there is power in the blood of Jesus.
Yes. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Kunazo nguvu katika damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kuna mazuri umewekewa na aliye na nguvu maradufu, aliye anasema na inatendeka, anayesema ni baraka na inaitimia.
Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Yeye habadiliki, yeye habadilishwi, yeye haonyeshwi njia.
Yes. Hallelujah. Yes.
Yeye anasema ndiye jana, anasema ndiyo leo, hata kesho mutaandamana na yeye.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Jina la Bwana limubariki.
Amen.
Jina la Bwana liandamane nanyi.
Hallelujah.
Mnapotafakari hilo neno, ujue maisha yako, ujue maisha yako, ujue ni deni, na mwenye deni akija ataitisha audit ili akalculate mambo ambayo umekuwa ukifanya, nawe utatendewa kadiri ya mapenzi ya Bwana Yesu.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Lakini ombi langu jioni ya leo, wewe ambaye hujamkubali Yesu, wewe ambaye unasikia hii sauti, unasikia ndani ya moyo wako, utabubujika, utakuja hapa, utasema Yesu ni Bwana.
Yes. Amen. Oh, yes. Hallelujah. Amen. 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 Oh, yes.
Njoo usemezane nasi, tukuonyeshe njia, kama vile watu wa Yeriko walionyeshwa njia na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elisha.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Kuna wakati, kuna nafasi, kuna siku ndiyo hii, masaa ndiyo haya ya kubadilisha.
Amen. Hallelujah. Oh, yes. Yes.
Hatujui ya kesho, hatujui saa lingine, hatujui wakati mwingine.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Maandiko yasema wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati wa ukombozi ni sasa, wakati wa kuokoka ni sasa.
Amen. Amen. Hallelujah. Oh, yes. Amen.
Acha kusema ni kesho.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nitasema ya kwamba neno la Bwana,
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuachia hili neno.
Amen.
Kama watu wa Yeriko wangenyamaza, kama watu wa Yeriko wangesema mtumishi wa Mungu aende, sasa mambo yangekuwa yanawasumbua mpaka wa leo.
Yes. Hallelujah. Amen.
Lakini maandiko inasema huyo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, hataweza kwenda bila baraka zetu, hataondoka akiwa na baraka zetu.
Uh-huh. Hallelujah. Amen. Amen.
Wakamwendea wakamwambia, unapoondoka tubariki, unapoondoka bariki maji yetu, unapoondoka bariki mchanga wetu, kuanzia sasa uzae mazuri in the name of Jesus.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Mungu akawabariki sana.
Amen.
Tunajiita Living Water Ebenezer Fellowship.
Oh, yes.
Tunashiriki hapa chini, hapa hapa tu, kabla ufike hapo kwa samaki, kuna kanisa liko hapo limeandikwa na namba kubwa, hata ukiwa umekimbia utalisoma.
Oh, yes. Yes. Yes.
Laitwa Living Water Ebenezer Fellowship, yani maji ya uzima.
Hallelujah. Yes.
Njoo pale, njoo pale, nimekukaribisha uweze kusikia neno la Bwana, uweze kuwa pale, uweze kuwa na kukombolewa, maana kuna kukombolewa na kuna hali ya kuishi katika Bwana.
Yes. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Nataka kuita praise and worship team wanapoendelea, ni mwalike askofu baba wetu ambaye ndiye mwanzilishi wa.
Hallelujah. Yes. Yes.